Na uchumi. Mimi ni Emmanuel Shalali. Tuanzie huko mkoani Tanga ambapo kampuni ya uchimbaji wa madini ya Sasumua Holding imegundua uwepo wa kiasi kikubwa cha madini ya graphite katika kata ya Kwamsisi wilayani Handeni mkoani humo. Tayari kampuni hiyo imeanza kuingiza vifaa vya kisasa vya uchimbaji nchini ili ifikapo mwezi Februari mwakani wawe tayari wameanza kazi ya uchimbaji. Tupate taarifa kamili.
Kata ya Kwamsisi ipo katika wilaya Handeni mkoani Tanga. Ndani ya kata hii yamegundulika madini ya graphite ambayo hivi punde yataanza kuchimbwa. Wananchi wanaoishi katika kata hiyo wanasema kugunduliwa kwa madini hayo kutasaidia kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana watakaoajiriwa kwenye kampuni hiyo kwa ajili ya shughuli za uchimbaji.
Tunatarajia kwamba itatuamsha kutoka katika kiwango cha uchumi wa chini kupanda uchumi wa juu, haswa tukizingatia kwamba vijana wetu watapata ajira na tutapata, kifupi tutapata ajira.
Kampuni hii tumeipokea kwa mikono miwili baada ya kuja mabwana wakaona kwamba wataka wafanye hii kampuni, waanzishe kampuni. Kwa hiyo tumepokea kwa mikono miwili kuona kwamba itatukomboa juu ya umaskini tulikuwa tuko nao kwa vijiji vyote vitatu hivi hapa.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo Musa Omari anasema watakapoanza uchimbaji wataajiri vijana ambao wengi wao watakuwa ni kutoka vijiji vitatu ambavyo vinazunguka mgodi huo.
Tunategemea kuanzia mwezi wa Februari mwaka kesho kuanza uzalishaji, na kwa upande wa wananchi tunategemea kwamba wanaweza tukawa na vijana wengi ambao watakuwa wamepata ajira kwenye mradi huu.
Sehemu nyingine ya madini itakayopatikana kwenye mradi huo itatumika kutengenezea betri za magari, betri za simu za mkononi na hata kutengenezea kalamu za penseli kwenye eneo la mradi.
Mradi huu unalenga uchimbaji wa madini ya graphite ambayo tunategemea kuyasafisha hapa nchini na vile vile kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinatokana na graphite kama betri za magari na betri za sola na betri za simu. Tunategemea kuzalisha pia na kalamu aina ya penseli kwa kupitia madini haya na tofali ambazo zinasaidia faya kwa utaalamu mpya wa wataalamu wa madini haya kutoka nje ya nchi.
Mbona Herman.